Hello, grace to you, neema iwe kwako. Kwa majina ni Prophet J Musa Meizon, na kualika rasmi katika wiki la maono ambalo litaanza Jumatatu tarehe 21 mpaka tarehe 25 siku ya Ijumaa, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4 kila siku ya wiki. Wiki la maono hili ndilo wiki ambalo Mungu anazungumza na maisha yako kupitia unabii, anazungumza na maisha yako kupitia tafsiri za ndoto na mafunuo yaliyopita kawaida. Ungana nami, tutakuwa na watoto wangu wa kiroho, tutakuwa tukikuhudumia, usipange kukosa. We will be with Pastor Patrick Meizon, Evangelist David Michael, and our favorite singers, Minister Alex Dionisi, Evangelist Deborah Salama, and on the opening session, we will be with Mama, Teacher Madam Glory Meizon, Evangelist Esther Elizabeth, na mwalimu au teacher Frida Meizon. Don't plan to miss. Meet you there. Prepare your seed, prepare your offering. Andaa sadaka yako, andaa matoleo yako. Hili ni wiki kwa ajili ya wewe kuungana na huduma hii kupitia sadaka yako. Mungu akubariki sana. Amen.
Lakini kuna kitu nilikiongea ukaona anatoa pigo. Kuna maneno nimeongea Roho Mtakatifu akawa provoked kwa. Ukitoa sehemu ambayo hujasikia neno wala hamna mguso wa kiroho wowote, jiulize vizuri kwa nini umetoa. Kuna mtu kafika tu ibadani, kafika amekaa, amefika muda sadaka ameinuka ameenda ametoa. You have to switch to connect. Ile sadaka unapoenda kuitoa, you are giving to God. Namna ya kutoaji kwako lazima uwe Mungu ahusike, usiwe mtoaji ambaye ubenefit. Timing.
Yes.
Kuna kitu unakisubiri ili utoe kwenye timing. Usitoe mvua zimeisha. Mahali sahihi pa kutoa ni mahali ambapo Roho Mtakatifu amesema toa. Unaweza ikawa usitoe hapo ukakutana na mtumishi anahubiri barabarani ukaambiwa na Roho Mtakatifu. Sio ukamuonea huruma. Ukaambiwa na Roho Mtakatifu ukaenda kutoa. Palikuwa sehemu sahihi.